Ahlahu min athamarat, warzuku ahlahu min athamarat, kutokana na matunda kutoka na wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Umuhimu na tukitaka amani kweli kweli, turudini katika kitabu Allah wa sunnati Rasulillah, mafahamu na kawanini ya kitabu Allah na kawanini za sunna za Mtume Muhammad, kwa kuzielewa, kwa kuzifahamu, kisha tuzifuate. Mafahamu sio kuelewa tu, sio kufahamu tu, haitimii mpaka na sisi tuzifuate. Leo hakuna dola yoyote ya Kiislamu ifuatao kawanini za Kiislamu zote, hakuna. Si mnaelewa vizuri? Hakuna katika dola ya Kiislamu, dola zote za Kiislamu kawanini kitabu, kawanini kutubu kitabu Allah wa sunnati Rasulillah, hakuna. Mafahamu moja kwa moja zote min awalihi ila akhiri, hakuna. Mafahamu lazima katika na jada yako, mafahamu. Kwa hivyo bado hatuwezi kupata amani maadamu hatujaweza kukitumia kitabu cha Mungu na sunna Rasulillah, haki za kutumia. Wa yukhrijuhum min adh-dhulumat, mafahamu. Wa yukhrijuhum min adh-dhulumat, na kuwatoa watu min adh-dhulumati, mafahamu, katika magiza. Magiza nini? Dhulumati, dhulumati dhalala wa dhulumati ljahli, mafahamu, wa dhulumati lkufri ala dhalika, mafahamu, dhulumati, katika magiza ya ukafiri, katika magiza ya ujinga. Katika Uislamu ndio ulileta nini? Istimani, ileta nini ile mwamko, wafahamu, wa utamaduni, wa maendeleo, wafahamu, watoa watu katika ujinga, hawajui maendeleo, wafahamu, hawajui ustaarabu, hawajui hakika za mambo. Ukaja Uislamu ukawainua walikuwa kwamba walikuwa wakati wake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wayukhrijuhum min adh-dhulumati, na kuwatoa wao katika magiza. Mafuhiko kitabu Allah au hiko sunna, hiko ndani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ila nur, wapeka katika nur, nur hapa nuru Islam, mafahamu, nuru ya Uislamu, wabe ila nuru iman, kupeka katika nuru ya Uislamu na nuru ya imani, mwangaza kama tusema, wafahama dhulumati aljahala shubiha aljahlu bidhulumati, wafahamu, washubiha nur bilislam, wafahamu, biidhnihi, kwa matakwa yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wayahdihim, na kuongoza wao. Ukitaka kuongoka, ufahamu, ukamate Mtume Muhammad, ukamate kitabu Allah, ukamate sunnati Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wayahdihim, na kuongoza wao, ila sirati mustaqim, kuongoza wao kuwapeleka katika njia iliyo sawa, ambapo kwamba hii njia hii ndio njia ya maumbile aliyoumba Mwenyezi Mungu kuwaumbia binadamu, ni fitratullahi allati fatara nasa alaiha. Wafahama, ni maumbile.